Rubaba TV.
You got any FTOs with PTOs info?
Ah, afande. Za saizi afande Rasta.
Nimeanza majungu.
Na rasta zako hizo watu wakikuona utazani ni mwema kwa raia.
Acha majungu afanye kazi.
Hii ndio listi ya wale matapeli, tukio usaini kesho ndio kesi yao.
Kuna wengine mwadhamini ni mbona hawamo?
Ah, we wapo kama wote afande.
Kweli?
Kabisa kabisa.
Haina no.
Alafu afande, sasa kuna mwanamke hapo nje bwana amenifuata hapo, ana malalamiko kidogo.
Mimi tena na wewe ndugu yangu. Aha. Mimi tena na
Anadai bwana kuna mtu alimpatia namba lakini anamfuatilia mpaka sasa hivi, yani na ajui anajuaje yuko sehemu gani ajui, lakini anashangaa mtu kila anapoenda yupo nyuma yake.
sasa namba tu hapo ndio tusumbue sisi ndugu yangu. Au una maslahi yako hapo?
Ah, bwana wapi, msaidie bwana afande, kanipatia na simu yake hii, anadai namba iko humu.
Ah.
Ngoja basi nimpelekee akatoe loki.
Leta wewe password ya nini leo nitoe mwenyewe.
Ah, we naye afande Rasta. Saidie bwana.
Namba ndio hii. Ya kwanza hii.
Ndio hiyo hiyo hiyo.
Middle School, two parents are fighting in front of the school, no weapons seen.
Mwanamke mpumbavu. Mwambie asirudie tena.
Eh? Kwa nini afande?
Anagawa namba kwa watu wasiojua, mpelekee tayari.
Units 4 and 12 is a criminal trespass in progress over at 2247 West Monroe.
Afande Rasta.
Group of male black sitting on a vacant lot. The vehicles are slowing down.
Teknolojia imekuwa kwa kasi na kwa namna moja au nyingine imerahisisha mambo mengi sana na imekuja kusolve matatizo ambayo yalikuwa yanatokea na ilikuwa ni ngumu sana kuweza kufahamu ukweli wake. Hem, tuchukulie mfano, labda upo na dereva wako na umemwagiza sehemu ambayo sio mbali sana, na mara saa moja napita masaa mawili, na unampigia simu anakuambia bana, huku labda foleni inasumbua au labda kuna hiki na hiki. Kivyovyote vile inaweza ikakupa hasira na ukahisi labda ameamua kufanya mambo yake. Au labda uko na mpenzi wako anakuambia bana, mpenzi, leo sitakuja nyumbani, labda nimepita kwa mamangu. Kivyovyote vile kibinadamu inakuwa ngumu sana kuamini na unaweza ukabaki na maswali miaka yote au muda wote. Sasa hivi teknolojia kama nilivyosema, imerahisisha sana mambo mengi. Sasa hivi unaweza ukafahamu sehemu au location ya mtu alipo rahisi sana kwa kupitia WhatsApp, na ni kitendo tu cha dakika 2. Najua kwa namna moja au nyingine unaweza ukawa umeshaiona location kupitia WhatsApp, lakini labda haujui namna gani unaweza ukaitumia. Ukiingia kwenye WhatsApp kuna sehemu ambayo unaweza ukashare live location, na unavyo share live location ina maana kwamba una share sehemu halisi ya mtu aliyopo kwa wakati huo. Kwa mfano, labda tuchukulie mfano, mimi nipo labda Nyegezi sasa hivi, na baada ya dakika 2 nikatoka labda nikaenda labda Mkolani, labda baada ya dakika 1 nikatoka labda nikaenda Malimbe. Hivyo ina maana nikishare live location, yule mtu ambaye nimeshare naye live location ana uwezo wa kujua exactly niko wapi kwa muda fulani. Hata kama nimetoka hapa, nimetoka hapa, nimetoka hapa, yeye ana uwezo wa kufahamu kabisa kwamba huyu mtu ametoka sehemu fulani, huyu mtu ametoka hapa akaenda sehemu hii na hii. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni rahisi sana kuweza kujua au kuweza kukusaidia sana mambo mengi. Mfano labda unataka kumuelekeza mtu au labda unataka kujua mtu yuko wapi exactly, labda una mtoto, labda umemtuma sehemu. Kuna vitu mbalimbali ambavyo unaweza ukawa unaitumia live location kuweza kurahisisha maisha yako ya kila siku. Sasa mtu anaweza kuwa anajiuliza unaipataje live location kwa mtu asiyejua? Najua wengi unafahamu, lakini kuna wachache kati yetu hawafahamu. Ukiingia kwenye smartphone yako na ukienda kwenye uwanja wa message katika WhatsApp, kuna sehemu ya kuattach kitu. Ukisha attach hapa itakupa option nyingi na itakuja document, camera na vitu vingine. Sasa ukienda kwenye location hapa kuna sehemu ambayo inakwambia share live location, na una uwezo wa kushare kwa dakika 15, ukashare kwa muda wa saa 1 au ukashare kwa muda wa masaa 8. Kwa hiyo ndani ya muda huo ukishare hiyo live location, mtu ambaye umeshare naye ana uwezo wa kujua exactly wewe uko wapi kwa muda gani. Ni hicho tu kifupi ambacho nitaka nikujuze kwa mtu usiyefahamu, na ni tumaini langu umefahamu kitu na umeelimika. Mimi ni Imani Rubaba na hii ni Rubaba TV. Usiache kusubscribe na kubofya alama ya kengele Pia mjulishe mwenzako ili aweze kufahamu vitu kadha wa kadha.